Kamati ya Fedha, Uchumi na Mipango ya Halmashauri ya Kaliua imefanya ukaguzi wa jengo la mama na mtoto katika zahanati ya kijiji cha Tuombe Mungu, kata ya Ugunga, lililojengwa kwa kiasi cha shilingi milioni 25. Kukamilika kwa jengo hili kunatajwa kuwa neema kwa wakazi wa eneo hili.
Tuombe Mungu, tulikuwa tuna shida sana. Kina mama wapo wengi ambao wanaweza kujifungua, lakini walikuwa hawapati nafasi. Lakini sasa hivi tuna furaha kubwa. Tunapenda kuwapongeza sana.
Naishukuru serikali. Namshukuru mwenyekiti wa halmashauri ambaye alitumia muda wake kuhakikisha jengo hili linakuja kukamilika. Na ndugu viongozi wa halmashauri, ndugu zangu na ndugu wananchi, hawa viongozi wananiunga mkono. Kila ninachokiomba kinafika katika kata hii, na mimi najitahidi kukifikisha kwa wakati na kinafanya kazi jengo. Ndugu zangu, kwa kweli sina cha kulipa zaidi ya shukrani kwa halmashauri hii inaitendea haki kata ya Ugunga. Asante sana.
Tumeleta milioni 25. Tumeuona mradi umekamilika kwa kiwango kinachokubalika na kwa hadhi ya kitaifa. Hongereni sana. Lakini kwa nini umekamilika kwa kiwango hiki? Wanaugunga nyinyi ni wamoja sana. Wanatuombe Mungu nyinyi ni wamoja sana. Hakika mngekuwa vipande vipande hizi hela zingetafunwa. Lakini kwa kuwa Chama cha Mapinduzi mpo wenye ilani yenu, mnaiangalia serikali, mnashauriana nayo, ndio maana tunapata matokeo mazuri hapa.
Mwenyekiti wetu wa halmashauri na timu yako, mimi ni washukuru sana kwa kutukumbuka kata ya Ugunga. Kwa kweli mradi mlieuleta, fedha mliyetuletea, fedha kwa kweli imetumika na jengo ndio hili. Mpelekeeni salamu Mama Samia, najua aliko atazipata. Mswada anayetuletea huku unafika, sio mradi tu tumeletewa na Mama Samia, tumeletewa yapo majengo ya sekondari pale, madarasa karibu mane milioni 500 na kidogo. Mwenyekiti wa halmashauri, uendelee kuwa na huruma hiyo na timu yako, mtukumbuke kwa miradi na sisi tutaisimamia.
Lengo la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kupunguza viwango vya vifo vya watoto wachanga, viwango vya vifo vya uzazi na kuhakikisha huduma bora kwa wajawazito na watoto kote nchini.
Tunaomba tutoe salamu zimfikie Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutuletea fedha za kumalizia jengo la mama na mtoto. Hapo vipi kina mama? Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mimi napenda kumshukuru Mama Samia pia na viongozi wote walioko juu pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata yetu, amepambana sana kuileta maendeleo.